إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمد عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من عذاب النار. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تبارك وتعالى وطاعته، فإنه قد فاز المتقون. Tunaendelea darsa yetu katika kitabu sharhi kitabu Adabu al-Mashi ila Salah. Sharhi ya kitabu ambacho adabu ya kuiendea sala, kitabu ambacho kikitunga Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab alayhi rahmatu min Allah, na sharhi yake anasherehesha Sheikh Abdul Muhsin Al-Abadi hafidhahullah ta'ala. Na tunaangalia bado katika masala ya sala na adabu zake. Anasema katika kauli yake hapa, anasema waikrahu masul hasa, na panachukizwa mwenye kusali kugusagusa vijiwe, akawa anakamata kamata mawe, mchanga pengine umemganda usoni, anapangusa hivi. Hii yote imekatazwa, yani panachukizwa kufanya hivyo. Pia watashbiki asabi'ahu, na kuvikutanisha vidole vyake, kufunganisha pamoja hivi, akavipachika pamoja vidole, akawa anaviliza hivi, anavikamata, anavikunja katika sala, haitakiwi. Pia wai'timaduhu ala yadaihi, na kutegemea mkono wake, yani akawa amekaa katika fi julusihi, katika kikazi chake, anapokaa katika tashahud anatakiwa mikono yake, kwa sababu aiweke katika mapaja yake. Kwa hiyo haitakiwi ile mikono yake yakamate chini hivi aegemee na yamekaa tashahud, ili halinachukizwa vile vile ile. Walamsi lihiyatihi, na pia kuana katika sala yeye anakamata kamata ndevu zake hivi. Pia haya masuala yanachukizwa katika sala, kwa mwenye kusali hatakiwi kufanya hivyo. Pia wa aqsi sha'rihi, na kuzikunja nywele zake. Nywele zake akawa anazikamata hivi, anazipandisha juu, anazikunja zinashuka chini, pengine refu, akawa anazikamata anazipandisha juu, anazikamata kamata anazikunja hivi, pia hairuhusiwi. Pia wakafu thaubahu, na vile vile kukunja nguo zake, akaikamata na ikunjia juu na ivutia kwa sababu inashuka chini, yeye akawa anaikamata na ikunja hivi katika sala. Wapo watu hata hapo wanasali, mtu kushuka kanzu yake ni ndefu, basi anaikamata hivi, anaikunja, anaikamata kwa mkono wake, anaweka hapo, anaikamata hivi huku anasali. Mtume sallallahu alaihi wasallam kakataza vyote hivi, yote yanachukizwa masuala haya, na kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza, tutakuja kuona hadithi insha Allah taala. Pia anasema wa intathaaba, na ikiwa atakwenda miayo, atapiga miayo ile, qadha mastataa, basi atatakiwa anazuie kiasi atavyoweza ule miayo, asifungue mdomo wake na asipige kelele. Fa in ghalabahu, ikiwa ile miayo itamshinda, itabidi afungue mdomo wake, basi wadhaa yadahu, ataweka mkono wake ala famihi, katika mdomo wake. Pia wayukrahu taswiyatu turabi, kuweka sawa mchanga. Ukiona mchanga pengine rundo, ukaenda ukapeka mkono wako unaweka ukae sawa hivi upate kusujudi. Tena bila udhuru, pasipo udhuru wowote, hapana udhuru manake. Pengine kama ule mchanga labda utakuingia machoni, ni udhuru, unaweza kuweka toa ili usije kuingia machoni katika sijida yako, au utasababisha kitu kingine chochote ambacho sio kizuri, itakuwa ni udhuru. Lakini katika hali ya kawaida hivi, basi panachukizwa kufanya hivyo, haitakiwi. Anasema Sheikh Abdul Muhsin Al-Abadi katika sharhi, anasema wala yamussu al-hasa, wala hatokamata kamata akapangusa vijiwe hivi, akawa anavikamata kamata vijiwe katika sala, au pengine vimemganda katika sijida, akawa anapangusa pangusa hivi. Wala yushbiku baina asabihi, na wala hapatanishi hakutanishi hivi katika vidole vyake, akavipachika pamoja hivi vya mkono na mkono wako kupachika hivi, au akawa anavidatisha datisha na viliza hivi. Lima fi dhalika, katika yale ambayo yapo katika kufanya hivyo kuna sababu inayokataza, kwa sababu kuna yale ambayo yanapatikana katika kufanya hivyo, nayo mina al-abathi, mchezo. Yaani ukifanya hivyo katika sala, wewe ukaanza kushikamata nywele zako unazipandisha pandisha hivi, unazirudisha, Unazikamata kwa sababu zinashuka chini, au unakamata nguo yako, ni sawa sawa na kufanya mchezo, yani unakuwa unafanya mchezo. Kwa hiyo ndio maana ikakatazwa kufanya hivyo. Pia wala inshighal, na kushughulika kwake, mtu atashughulika na kukamata nywele zake au nguo zake, ani sala, akawa akili yake haipo tena katika sala, ipo katika nguo yake aliyoikamata kwamba inashuka, au nywele zake zinateremka chini katika sijida kwa sababu refu, anazikamata anazirudisha, anazipandisha juu hivi. Wayadha yadaihi, na anatakiwa aweke, ataweka mikono yake mwenye kusali, fi julusihi, katika kukaa kwake katika tashahudi, ala fakhidhaihi, juu ya mapaja yake mawili, wa rukubataihi, na magoti yake mawili. Wala yadhahuma, wala haiweki mikono hiyo ala al-ardhi, ya ardhi, akaitegemea ardhi, maana akaegemea ardhi. Nayo li hadithi Abdullah ibn Umar radhiallahu anhuma, kwa sababu ya hadithi ya Abdullah ibn Umar, Abdullah mtoto wa Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhuma, Allah iradhi wote wawili. Qala, amesema naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amekataza Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, an yajlisa ar-rajul, kukaa mtu, fi salati, katika sala, wa huwa mu'tamidun ala yadayhi, ala yadihi, na hali ya kuwa ametegemea mkono wake, kaweka chini, kawegemea hivi, akataza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii hadithi rawahu Abu Daudi, amesimulia Abu Daudi katika rakamu 992, isnadi sahihi, kwa isnadi sahihi. Pia anasema Sheikh Abdul Muhsin Al-Abadi katika kusherehesha hiyo maneno makauli ya Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhabi, anasema wala yamussu lihiyatahu, wala hakamati, asikamate ndevu zake mtu, lianna dhalika, kwani kufanya hivyo, min alabathi, ni katika kufanya mchezo, almunafi, ambao kuna kanusha kufanya mchezo huku, lilkhushui, kukhushui katika sala. Wala yaqis sha'rahu, na vile vile asizikamate akazirudisha juu nywele zake, akazikunja hivi na kuzirudisha juu kama ndefu nywele zake, na hivyo katika sala. Wala yakuffa thawbahu, wala nguo yake asiikunje akaikamata hivi akaikunjia juu. Nayo li hadithi Abdullah ibn Abbas, kwa hadithi Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, ani nabii sallallahu alayhi wasallam qal, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, umirtu an asjuda, nimeamrishwa mimi ni sujudi, ala sab'ati a'dha'i, juu ya viungo a'dham, juu ya viungo saba. Wala akuffa sha'ra, wala nsizi kamate nywele kama zinashuka hivi kwa nazikamata kuzirudisha juu. Wala thauba, wala nguo sikamate hivi kwa sababu inashuka chini, kwa sababu niikamate niikunjie hivi nishike. Sikuamrisha kufanya hivyo. Hadithi rawahu al-Bukhari, amepokea Imam Bukhari katika rakamu 816 na Muslim rakamu 1096. Wa hadithuhu aidan, hadithi yake vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, mathalu alladhi yusalli, mfano ule mtu ambaye anasali, wa ra'sahu maqusun min waraihi, na kichwa chake kimefungwa nyuma yake, yani kimegeuzwa nyuma yake. Innama mathalu hadha, haika asema mfano wa huyu, mathalu alladhi yusalli wa huwa maktufu, mfano na mtu ambaye anasali na hali ya kuwa yeye maktufu, maana yake kichwa chake kimezuiwa huku nyuma au kimerudishwa katika mabega yake, maana kichwa chake kimenyongewa katika mabega yake huku. Mfano wake anakuwa kama mtu huyo, mtu ambaye anasali na kichwa chake nywele zake zikazirudisha nyuma na kichwa chake kama kimefungwa huku nyuma, kakizungusha nyuma, basi mfano wa mtu ambaye maktufu, mtu ambaye yeye kichwa chake kimefungwa kabisa na kimegeuzwa, maana yake kimegeuzwa nyuma huko. Hadithi rawahu Muslim, amesimulia Imam Muslim katika rakamu 1101. Anasema pia idha tathaaba, na atapokwenda miayo, kadhama mastataa, anatakiwa azuie kiasi atakavyoweza mdomo wake asifungue na kuleta ile sauti. Fa in ghalabahu, na ikiwa utamshinda kufanya hivyo, wadhaa yadahu ala famihi, ataweka mkono wake katika mdomo wake, kinywa chake pale azibe hivi. Nayo hii ni hadithi Abi Huraira, kwa hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, haika Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, atathabu min ash-shaytan, kwenda miayo inatokana na shaytan, ndo anasababisha vile. Fa idha tathaba ahadukum, basi atapokwenda miayo mmoja wenu, falyaqdhim mastataa, basi azuie kiasi atavyoweza, ajizuie, asije akaufunua mdomo wake au akatoa sauti. Mastataa, kiasi atavyoweza. Rawahu al-Bukhari, amepokea hadithi Imam Bukhari na alisimulia katika Ya rakamu 6223 na Muslim rakamu ya 7490. Wa hadithi Abi Sa'id al-Khudri, na vile vile hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, idha tathaaba ahadukum, atapokwenda mayo mmoja wenu, falyumsik biyadihi, basi azuie kwa mkono wake, ala famihi, juu ya kinywa chake, azuie zibe hivi. Fa inna shaitan, kwani hakika shaitani, yadkhul, anaingia, akiacha kinywa wazi kifungua, shaitani anaingia. Hadithi rawahu Muslim, ameisimulia Imam Muslim katika rakamu 7491. Wa fi lafdhi lahu, na katika tamko lake yeye katika rakamu 7493 anasema idha tathaaba ahadukum, yani Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema atapokwenda miayo mmoja wenu, fi salati, katika sala, falyaqdhim mastataa, basi azuie kiasi atavyoweza. Fa inna shaitan, kwani hakika shaitani, yadkhulu, anaingia. Wala yusawi, wala mtu hatakiwi yusawi turaba, kuweka sawa mchanga, inda sujudi, pale anaposujudi, illa idha kanat al-ardh, isipokuwa itapokuwa ardhi ghaira mutasawiya, haiko sawa, maanake imeinuka hivi, itakuwa dharura hii. Fa innahu, kwani hakika yake, yusawi turabu, hapo ataweka sawa mchanga ili pakae sawa, maratan, mara moja tu, lakini inda sajdati, pale anaposujudi sajdati ula, katika sajida ya mwanzo tu ndio atafanya hivyo. Nayo ile hadithi Muaqib radhiyallahu anhu, kwa hadithi ya Muaqib radhiyallahu anhu, anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, haika Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, li rajuli, kumwambia mtu, kaska qala fi rajulin, kuhusu mtu ambaye yusawi turab, anaweka sawa mchanga, haithu yasjud, pale anaposujudi. Qala, amesema in kunta fa'ilan fawahida, ikiwa utafanya hivyo basi fanya mara moja, kama inazidi maana yake ufanye hivyo, basi fanya mara moja tunaposujudi pale ukae sawa, alafu unaposujudi endelea kusujudi kawaida, usije ukaendelea. Hii hadithi rawahu al-Bukhari, amesimulia Bukhari katika rakamu 1207 na Muslim rakamu 1222. Na inshallah hadithi yetu darasa yetu itaishia hapa.